صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشكره وقد تأذن بالزيادة لمن شكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولو كره من أشرك به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر الشافع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خير صحب ومعشر، وعلى التابعين لهم بإحسان ما بدا البدر وأنور، وسلموا تسليما. أما بعد, ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, tunaendelea na msururu wa kusherehesha hadithi za Imam An-Nawawi katika kitabu chake Al-Arba'ina An-Nawawiyya. Leo insha Allah tunaingia katika hadithi ya 28, hadithi inayosema an Abi Najihin Al-Irbad ibn Sariyah radhiyallahu anhu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun faqulna ya Rasulullah ka'annaha maw'izatu muwadda' fa'awsina qala usikum bitaqwa Allahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin-nawajidh wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, hadithi imesimuliwa na Abi Najih Al-Irbad bin Sariya, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, akisema wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'idhatan, alituaidhia au alitutolea mawaidha Mtume sallallahu alaihi wasallama, mawaidha ambayo wajilat minha alqulub, nyoyo zilipata hofu, wadharafat minha aluyun, na macho yakabubujikwa na machozi. Faqulna, tukasema ya Rasulallahi, ewe Mtume, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mauidhatul muwaddi, mawaidha yako haya ni kama mawaidha ya mtu ambaye anatuaga. Faausina, basi tuusie. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, usikum bitaqwa Allahi azza wa jalla, na wahusieni kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla aliyetukuka, wasam'i, na usikivu, wataa, na utiifu. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashiyun, hata kama atakuwa ameteuliwa kiongozi juu yenu ni mtumwa wa Kihabashi, fa innahu, hakika bila shaka, man yaish minkum, atakayeishi muda mrefu, atakayeishi miaka mingi kati yenu, fasayara ikhtilafan kathira, basi ataona mizozano mingi, ataona tofauti nyingi, ataona migongano mengi. Faalaikum bisunnati, basi wakati huo ukifika, atakayeishi akakutana na hayo, faalaikum bisunnati, basi mshikamane na sunna zangu, mshikamane na nyendo zangu, wa sunnati alkhulafai rashidina almahdiyina, na sunna na nyendo za makhalifa Waongofu, almahdiyina, walioongoka. Adhu alaiha binnawajid, shikamaneni sawasawa nayo kwa meno ya magego. Wa iyyakum wa muhdathati lumur, na nnawatahadharisha na nnawaonya na nnawakanya wa muhdathati lumur, na mambo ya kuzuliwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika bila shaka kila chenye kuzuliwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dhalala, na kila bid'a ni upotovu. Wa kulla dhalalatin finnar, na kila upotovu unampelekea mwenye kulifanya motoni. Hadithi imepokelewa na Abu Daud na Tirmidhi, na akasema At-Tirmidhi ni hadith hasan sahih. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, wasifu wa Abi Najih, majina yake ni Al-Irbadh bin Sariya As-Sullami. Irbadh alikuwa miongoni mwa maswahaba waliojulikana kama Ahlus Suffa, wale maswahaba mafakiri maskini ambao hawakuwa na mali, hawakuwa na chochote, walikuwa wakikaa ndani ya msikiti na wakiishi ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walitengewa sehemu ambayo walikuwa wakikaa na kuishi pale. Na Al-Irbadh alikuwa ni miongoni mwa maswahaba wakubwa na wa mwanzo kabisa kuingia katika Uislamu. Al-Irbadh alikuwa ndiyo sahaba mkongwe kabisa baada ya kuaga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alihama kutoka Madina akaenda kuishi Sham katika mji wa Hims. Na Irbadh bin Sariya alikuwa pia miongoni mwa maswahaba saba ambao aya ilishuka kuwahusu pale walipomwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kutayarisha jeshi la kwenda katika vita vya Tabuk. Na wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita maswahaba ama aliwaita watu wote Waislamu waliokuwa wakati ule pamoja naye ili kutayarisha hilo jeshi la Tabuk. Na ilijulikana jeshi hilo kama Jaishul Usra, ni jeshi ambayo kwamba mali nyingi alitoa Uthman ibn al-Affan, mpaka ikafika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona ile mali ambayo ametoa Uthman bin Affan kwa wingi wake na utayarishaji wake wa ile jeshi, akasema haitamdhuru Uthman chochote atakachofanya baada ya leo. Subhanallah. Maswahaba walitoa mali waliokuwa nayo. Wanasema Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu alitoa mali yake yote aliyokuwa nayo, na Umar ibn al-Khattab alitoa nusu ya mali yake yote katika kutayarisha lile jeshi la Tabuk. Ni jeshi ambalo kila mtu alijitolelea kulingana na kiwango chake alichokuwa nacho. Matajiri, wafanyabiashara, watu wa kawaida, kila mtu alitoa. Lakini katika wale ahlu sufa, wale maskini na mafakiri ambao walikuwa wakiishi ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuwa na chochote cha kutoa. Ikawa wanaangalia wenzao wanavotoa, wakatamani lau wangekuwa nacho pia wangeweza kutoa. Basi wakatoka wale ambao hawakuweza kutoa chochote, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuomba angaa kama atawapatia kipando chochote ama kitu chochote ambacho wataweza kwenda nacho katika kushiriki katika vile vita vya Tabuk. Na Mtume hakuwa na chochote, kwa sababu yeye pia alikuwa anategemea maswahaba na wafanyabiashara na matajiri wa Kiislamu wakati ule waweze kutoa. Basi wakaondoka wale baada ya kusikia Mtume kuambia, mimi sina chochote cha kuwasaidia nacho, sina chochote cha kuwapa, sina farasi, sina ngamia, sina punda, sina chochote ambacho nitawapa muweze kutumia katika vile vita. Basi aya ikashuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu At-Tauba aya 92 inasema, wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafidhu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Na kwa wale ambao walipokukujia litahmilahum, ili uwapatie kitu ambacho watakachopanda, kitu ambacho watakitumia kwenda nacho katika vile vita, kulta, ukawaambia la ajidu ma ahmilukum alayhi, sina kitu cha kuwapa kipando, sina cha kuwapa cha kuwawezesha kwenda katika vile vita. Tawallau, basi wakaondoka. Wa ayunuhum tafidhu min ad-dami, huku macho yao yakibubujika machozi, hazanan, kwa huzuni mkubwa waliokuwa nao. Alla yajidu ma yunfiqun, kwa kukosa kupata kitu cha kutoa wala kushiriki katika vile vita. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, Al-Irbad bin Saria kwa ukubwa wake wa umri, kwa maisha aliyoyaishi, ilifika mahali akaona sasa nishakuwa mzee. Wakati wote akawa ni mwenye kuomba mauti. Wanasema alikuwa akikaa msikitini saa zote akiomba Mwenyezi Mungu akisema, Allahumma innahu kabira sinni wa raqqa adhmi fakabidhni ilaika ghaira maftun. Ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, innahu kabira sinni, hakika bila shaka umri wangu umekuwa mkubwa, miaka yangu imesonga, nimekuwa mzee. Waraka adhmi, na mifupa yangu au viungo vyangu vimedhoofika, havina nguvu. Fakabidhni ilaika, basi nichukue kwako, nifishe ewe Mwenyezi Mungu, ghaira maftun, au bila ya kufitinika. Basi anasema Al-Irbad, kuna siku moja kijana mmoja alitokezea, kijana amevaa nguo za kijani, akaingia msikitini, akamsikia akiomba hiyo dua yake ya kutaka Mwenyezi Mungu amfishe. Huyo kijana akamwambia, usiseme hivyo, la takul hakadha, usiseme hivyo. Faqala lahu, basi akamuuliza Al-Irbad, madha aqul, nisemeje basi? Akamwambia, sema Allahumma, ewe Mola wangu, hasinil amala, yafanye matendo yangu mazuri, waballighil ajala, unikurubishie ajali yangu. Yani Mwenyezi Mungu ajalie amani matendo yake yawe mema, matendo yake yawe mazuri, mauti yake yakaribie. Basi Al-Irbad akamwambia yule kijana, jazakallahu khaira, Mwenyezi Mungu akujaze khairi, yabna akhi, ewe kijana, ewe mtoto wa kaka yangu. Kisha akamuuliza, man anta, na wewe ni nani? Akasema yule kijana, ana Ratail, mimi ni Ratail. Na kuna riwaya zingine zinasema, anasema ana Ratbabil, mimi ni Ratail au Ratbabil, ni malaika ambaye anawatembelea waumini wakiwaliwaza wakiwa katika huzuni na kuwapa bishara njema. Kwa hivyo ni malaika alikuja akamwonyesha namna ya kusema dua ya kuomba kwa sababu ya kutaka Mwenyezi Mungu amfishe, kwa sababu ya unyonge aliyokuwa nao, kwa sababu ya umri aliyokuwa nao mkubwa, kwa sababu ya uzee aliyokuwa nao. Na Al-Irbad bin Saria, wale saba ambao alikuwa nao wakati walipomkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba chombo au kitu ambacho watakipanda ili kwenda nacho katika vita vya Tabuk, miongoni mwao alikuwa ni Thalaba bin Zaid na Salim bin Umair na Harami ibn Amru na Abu Laila Abdurrahman bin Ka'b Almazini na Salama bin Sakhr na Amru bin Ghanama na huyo Al-Irbad bin Saria. Na kuna riwaya zinasema ya kwamba walivyotoka pale wakibubujikwa na machozi wakilia kwa sababu ya kukosa kitu cha kwenda nacho, basi kuna maswahaba ambao waliwaona wakiwa katika hali ile na wakuwauliza kilichowaliza ni nini, wakawaeleza. Basi watu wakajitolelea, wengine wakawabeba Katika farasi zao na kuwapatia kitu kidogo cha kujisaidia nacho safarini, na wakaweza kushiriki katika vile vita vya Tabuk. Na Al-Irbadh bin Sariya, riwaya zinasema alifariki mwaka wa 71 au 75 Hijiria katika mji wa Hims kule Sham. Kwa ufupi, hiyo ndiyo historia ya Al-Irbadh bin Sariya As-Sulami, swahaba mkubwa, swahaba maarufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiingia katika sherhe ya hadithi yetu, tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwashtukiza saa zingine maswahaba kwa kuwatolea mawaidha baada ya swala, na wakati akiwatolea mawaidha kama hayo, huwa ni mawaidha mazito, huwa ni mawaidha ya kuathiri, huwa ni mawaidha ya kutuma ujumbe, kama tunavyoona hapa Al-Irbadh bin Sariya akisema ya kwamba Mtume aliwatolea mawaidha, mawaidha ambayo ilitia nyoyo zao hofu, mawaidha ambayo ilifanya machozi kuwatoka, wakabubujikwa na machozi. Kwa hivyo hayakuwa mawaidha mepesi, bali yalikuwa ni mawaidha mazito, na hayo mawaidha yalipeana ishara ni kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajali yake, kifo chake labda kilikuwa kimekaribia. Ndipo pale wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannaha mauidhatu muwaddi, ni kana kwamba mawaidha unayotutolea sasa hivi, mambo unayotuambia sasa hivi ni kana kwamba karibuni utakuwa ni mwenye kutuacha. Na hii inatuonyesha ya kwamba kiongozi au imamu au shekhe mwanachuoni anafaa wakati mwingine anatolea watu mawaidha ili kuwakumbusha watu, kuwakumbusha na pepo, kuwapa bishara njema ya pepo, kuwapa sifa za pepo, ili wavutike na wavutiwe na mambo ya khairat ili wapate hiyo pepo. Na wanafaa pia kutolewa mawaidha ya kuogopesha, ya kuwatia hofu, mawaidha ya kuelezea moto wa Jahannam, kuelezea machungu ya moto wa Jahannam, kuelezea adhabu kali ya moto wa Jahannam na masala ya siku ya Kiyama na siku ya kufufuliwa, ili watu waweze kulainika nyoyo zao, waweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walikuwa wameanza kuondoka na kuwa mbali na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta kuna wakati kuna watu ambao mara nyingi huwa wanadharau maimamu na makhatibu wanapowaidhia watu, kuwatolea watu mawaidha. Imamu anasimama au khatibu anasimama, watu wanaondoka wanaenda zao. Ndiyo, huwa ni khiari ya mtu, lakini kwa ile heshima, kaa kidogo angaa usikie mambo ambayo yanasemwa. Ndiyo, mtu anaweza kuwa na shughuli za dharura ambazo zinamkimbiza, lakini si kila mara imamu akisimama, khatibu akisimama kujaribu kukumbushana na watu, ni wewe kila wakati una haraka ya kuondoka na kutoka. Moyo utalainika vipi? Kwa sababu kuna watu wanatekeleza ibada, lakini haujui ibada yako unayotekeleza iko sawa ama haiko sawa. Hujui mafunzo uliyoyapata kama ni mafunzo yalikuwa sawa ambayo yanafanya unatekeleza ibada kama hii. Pengine unafanya makosa na haujui, ama pengine kuna mtu amemweleza yule imamu ama khatibu kitu labda kinakuhusu hata wewe. Nimeona kuna watu wanafanya hivi na hivi katika swala, watu wanafanya hivi na hivi sehemu fulani, hata kama si swala tu, hata katika miamala yako na watu wengine labda unafanya makosa. Sasa shekhe au khatibu au imamu ameelezwa katika ile hali ya kurekebisha jamii, katika ile hali ya kukumbushana, katika ile hali ya kuongozana. Labda anaongelelea jambo linalokuhusu wewe, umetoka umeenda zako na unaendelea kufanya makosa hivyo hivyo. Ndugu yangu, hautakuwa na sababu yaumul qiyama ikiwa amali yako yote itapigwa na ifanywe kama pamba ambayo imetawanyika hewani. Habaan manthura, hakuna kitu unachokipata isipokuwa kutaabika, kuinuka, kushuka, kushika udhu kutoka unakotoka kuja mpaka msikitini, unajitaabisha bure, kwa sababu kwa wakati kama huu hakuna mtu yoyote, Muislamu yoyote ambaye atakuwa na udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema sikujua. Tulivyosema katika hadithi zilizotangulia ya kwamba hautakuwa na sababu. Wakati huu njia zote zipo za wewe kupata elimu. Njia zote zipo. Kama una makosa unaweza kuulizia. Kuna namba za simu za mashehe, kuna mitandao unaweza kuingia ukapata shekhe fulani ukamuuliza ukapata jawabu. Kuna wenzako unaweza wauliza, kuna vitabu vinapewa hata bure. Sasa kwa hivyo hakuna mtu atakuwa na sababu yaum alqiyama ya kuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku. Kwa hivyo ni muhimu watu kuweza kukaa na kuaidhika na mawaidha wanaopewa na makhatibu na maimamu na mashekhe. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Al-Mudaththir, fama lahum ani tadhkirati mu'ridhin, basi wana nini hawa wanapuuza onyo hili? Kaannahum humurun mustanfira, wanakwenda mbio kuondoka kutoka ili wasisikie, ni kana kwamba ni mapunda wanaokwenda mbio. Farrat min kaswara, wanaokimbia kutokamana na kufukuzwa na simba. Sasa ndio tumekuwa hivyo Waislamu. Mawaidha yakitolewa, watu wakiona khatibu amesimama wanaona ni mambo hayafai, ni kana kwamba mambo hayatawasaidia, wanakimbia, wanatoka mbio, utafikiri simba anakimbiza punda. Ona maswahaba walivyokuwa. Maswahaba walikuwa wanapokea mawaidha wanaoaidhiwa kwa uoga, mawaidha ya kutia hofu. Na siku hizi ukitoa mawaidha kama haya, watu wanasema bwana yule shekhe bwana ni jahannam tu anayejua, moto tu, hakuna kitu kingine. Kwa hivyo akisimama kutoa mawaidha watu wanajua tu ni jahannam, tunaingizwa tu basi. Huyo wote wamekimbia, wametoka, wameenda zao, hawataki kusikia. Badala ya kuwaathiri na kuathiri nyoyo zao, wapate ule uoga, machozi ya wabubujike, machozi ya watoke, waweze kulia, wanakimbia, maanake hawataki kulia, hawataki kuathirika na mambo ya motoni. Na kuna mashehe na makhatibu pia ni moto tu, mpaka mtu anaona ni kama pepo hamna. Mwenyezi Mungu hakuumba pepo. Sivyo bwana, unakuwa balanced. Jaribu kuwa katikati. Wakati mwingine unatoa mawaidha ya kutia hofu kama hayo ya jahannam, ya kuogopesha watu, na wakati mwingine watolee mawaidha mazuri, mawaidha ya kuonyesha pepo na neema zilizojaa peponi, ndio watu wavutike, wavutiwe na pepo, waweze kuathirika kwa kutaka kufanya mema ili wapate pepo. Na ukieleza jahannam pia waweze kuathirika, waweze kuogopa na kukaa mbali na moto wa jahannam. Kwa hivyo pande zote mbili wakati mwingine zinalaumiwa. Kwa hivyo ndugu Muislamu na ndugu yangu msikilizaji, walivyosema hivyo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mauidhatul muwaddi, ni kana kwamba mawaidha unayotutolea ni mawaidha ya kuaga, ni mawaidha ya kuondoka, karibuni utatuacha. Faausina, basi tuusie. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikum bitaqwallahi azza wa jalla. Wasia wa kwanza na wasia mkubwa ni wasia wa kutaka nyinyi mumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani ya kwamba wasia aliyowahusia waliotutangulia katika ahlul kitab na sisi pia akatuhusia ni taqwa Allah, ni kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wasia mkubwa ambayo mtu anafaa kuanza nayo ni wasia ya kumwambia mtu ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii ni sunna ya waliotangulia kabla yetu sisi, taqwa Allah, kwa sababu taqwa Allahi ndiyo msingi wa kila kitu. Utamcha Mwenyezi Mungu kwa kutenda yale ambayo ameyaamrisha: kuswali, kutoa zaka, kufunga, kutenda wema na mambo mengine mengi na yote ambayo ni mazuri. Na vile vile kumcha Mwenyezi Mungu, utaogopa yale ambayo ameyakataza na ukajiweka mbali nayo: shirki, kula riba, uzinifu, kunywa pombe, kula mali ya haramu, kudhulumu watu, kusengenya watu, namima. Haya yote ni mambo ambayo yamekatazwa. Kwa hivyo kumcha Mwenyezi Mungu imebeba upande wa kutenda mema na imebeba kujiepusha na maovu.
Ndio wasia wa kwanza na wasia mkubwa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahusia maswahaba. Kisha akasema wasam'i wataa, na usikivu na utiifu. Wa in ta'ammara alaikum abdun, hata kama atachaguliwa kiongozi juu yenu mtumwa habashiyan wa Kihabeshi, yani Habashi ni Ethiopia, yani Mwafrika au mtu mweusi au mtu asiye ni mtu duni, lakini mmemchagua, watu wamemkubali kuwa ni kiongozi wenu, basi hakuna kudharau, hakuna kumwasi. As-sam'i wa taa ni watu wawe wasikivu na watu wakuwe watiifu kwa huyo kiongozi. Wanavyuoni wanasema ni uongozi wa kidini na uongozi wa kidunia, kwa sababu yote anabeba maslahi ya umma, ila tu kama atawaamrisha kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kinyume na mafunzo na maamrisho na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi hapo hakuna as-sam'i wa taa, hakuna kumsikia wala hakuna kumtii katika hayo. Na kwa sababu gani Mtume amesema hayo? Kwa sababu ya kuweka mambo ya Waislamu, mambo ya umma yawe sehemu moja, kwa sababu ya khairi nyingi ambayo inapatikana kwayo na inazuia mambo mengi. Watu kutofautiana na kufarikiana kunadhoofisha umma, lakini kukiwa na kiongozi mmoja ambaye watu wote wamekubaliana ya kwamba huyu ndio awe kiongozi wetu, ndio awe amiri wetu, basi kalima ambayo itatoka ni kalima moja. Hudud zitatekelezwa ikiwa umma utakuwa chini ya kiongozi mmoja. Lakini watu wakifarikiana, mambo haya ni vigumu kutekelezwa. Na kuamrisha mema na kukatazana mabaya kutakuwa na wepesi, kwa sababu kiongozi ataweka askari wa kufuatilia mambo kama hayo, kuhakikisha ya kwamba watu hawafanyi maovu katika tawala yake. Na kutakuwa na amani, kwa sababu watu kutofautiana kunazuka makundi tofauti tofauti, na makundi yakishatokea basi kila kundi linafuata kiongozi wake, na hapo kutatokea fujo, kutatokea vita, kutakosekana amani, mali haitakuwa na amani, watu watakuwa na dhulumiana, watu watakuwa na vamiana, watu watakuwa na koseana heshima. Kwa hivyo madhara yatakuwa ni makubwa kama watu hawatakuwa chini ya kiongozi mmoja na uongozi mmoja na kalima moja. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahusia maswahaba kuwa wasikivu na watiifu kwa kiongozi yoyote yule ambaye atachaguliwa na Waislamu wakakubaliana juu ya huyo kiongozi, hata kama atakuwa ni mtumwa wa Kihabeshi. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, na kiongozi kama huyo akichaguliwa na watu wakubaliane naye, basi jambo la kufanywa kama atakuwa ni mwenye kukosa ni kumpa nasiha, badala ya kutoka na kufarikisha umma, bora kupewa nasaha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nafikiri iliyotangulia mwanzo mwanzo pale anasema ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Hao maswahaba hao hao wakauliza kupeana nasaha liman, kwa nani? Kama dini ni kupeana nasaha, utapeana hiyo nasaha kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza lillahi walikitabihi walirasulihi waliaimmatil muslimina wa ammatihim. Miongoni mwa hao Mwenyezi Mungu na kitabu chake na mtume wake, akasema wali aimmatil muslimin, na kwa viongozi wa Kiislamu, wa ammatihim, na watu wa kawaida. Hiyo ndio njia ambayo watu wanafaa kufuata, ndio njia ambayo Waislamu wanafaa kuiga. Lao tukifuata mambo haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatueleza, wallahi tungeishi vizuri, tungeishi kwa raha, tungeishi kwa amani, tungeishi bila mifarakano wala tofauti wala mizozo. Lakini sunna ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu lazima itapita. Tukikumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema umma huu utagawanyika vikundi 73. Kwa hivyo tofauti lazima itakuwa, Ndipo akasema fa innahu man yaish minkum, hakika atakayeishi miongoni mwenu nyinyi umri mrefu. Anaeleza kuhusu mustakbal sasa, siku zijazo, miaka ijayo, miongo ijayo, atakayeishi muda mrefu kati yenu nyinyi, fasayara ikhtilafan kathira, basi ataona tofauti na mizozo mingi. Yani mizozo itatokea katika umma huu, watu watatofautiana kirai, watu watatofautiana katika akwal, maneno, watatofautiana kimatendo. Taib, kukitokea hayo, famal ilaj, dawa ya hiyo ni nini kukitokea tofauti hizo? Al ilaju, dawa yake ni atamasuku bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi. Dawa ni kushikamana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Qur'ani yenyewe inatuamrisha hivyo. Inatuambia fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtazozana, ikiwa mtatofautiana, fi shay'in, katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi war rasul, basi rudisheni kipimo hicho, kirudishe kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sio kurudisha kwa fulani shekhe wangu, sio kurudisha kwa fulani ndio rafiki yangu, sio kurudisha kwa fulani ndio ninayempenda. Farudduhu ila Allahi war rasul, rudisha kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, hapo ndio mtasalimika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiondoka alituambia, alisema taraktukum ala albaidha, nimewaacha katika weupe, yani hakuna madoadoa katika Uislamu. Aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuachia dini ni nyeupe, haina mizozo, haina tofauti, haina kasema huyu kasema yule. Lailuha kanahariha, usiku wake ni unafanana na mchana wake, hakuna tofauti. La yazigu anha ba'di illa halik, atakayeondoka katika hiyo baada yangu mimi, basi atakuwa amehiliki, atakuwa amepotoka, atakuwa ameangamia. Na akasemaje? Akasema inni tarikun fikum, hakika mimi na waachieni, ma intamassaktum bihi, kile ambacho lau mtashikamana nacho, lan tadhillu, hamtapotea kamwe. Kitabu Allahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Quran, wa sunnati, na sunna zangu au na nyendo zangu. Na hapa amesema wa sunnat al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna au na nyendo pia vile vile za makhalifa wake waongofu walioongoka. Ndio njia tunayofaa kufuata sisi. Tukifanya hivyo tutakuwa tuko salama. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa in tuti'uhu tahtadu, ikiwa mtamtii tahtadu, basi mtaongoka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ruwaza njema tunapata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufuata sunna na nyendo za makhulafa ar-rashidin al-mahdiyina min ba'di, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao makhalifa ni wale wanne maarufu wanaojulikana. Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu ndiye aliyechukua hatamu za uongozi wa Uislamu na Waislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndio khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ishara nyingi ambazo Mtume alionyesha kwamba Abubakar ndiye atakayeshika hatamu za uongozi baada yake. Kumbuka kisa cha mwanamke aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza masala, akamueleza, akasema na nikirudi mwakani nisikupate. Akasema usiponipata muulize Abubakar. Kwa sababu gani? Ni ishara kwamba Abubakar atakuwa khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume katika maradhi yake ya mwisho alikuwa akimtanguliza Abubakar ndiye anaswalisha watu. Hija alimweka Abubakar aliposhindwa kuenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya maradhi, alimkadimisha Abubakar ni Siddiqa radhiyallahu anhu, rafiki yake mkubwa. Abubakar aliyemsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Makureishi na mushirikina wa Makka wakimkataa Mtume, wakimpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akapata hilo jina la As-Siddiq.
Abubakar aliyetoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam akigura kutoka Makka kwenda Madina wakiwa pamoja katika pango. Huyu ndo khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Umar alipoona Abubakar ya kwamba Umar ndiye anastahiki kuongoza baada yake, basi akahusia Abu Umar ibn al-Khattab kuwa khalifa baada yake, akawa ni khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kisha Uthman ibn Affan akachaguliwa na kamati aliyounda Umar ibn al-Khattab ya kuchagua khalifa baada yake. Kisha baadaye Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anil khulafa ar-rashidina ajma'in akawa ndio khalifa wa nne baada ya Uthman ibn Affan. Kwa hivyo Mtume anasema shikamana na nyendo za hawa makhalifa, shikamana na sunna za hawa makhalifa, kwa sababu wameongoka na ni waongofu. Hawawezi kuwaelekeza pabaya, hawawezi kuwapoteza. Na Mtume kwa kujua kwake mambo yanayotakayokuja, si yote lakini baadhi ambayo Mwenyezi Mungu amemfunulia, akisema haya anajua ya kwamba hawa watu wako sawa, hawa ndio marja baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikusanya Qur'ani, hawaikusanywa Qur'ani na kuwekwa pamoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sunna ya makhalifa Uthman ibn Affan, Umar ibn al-Khattab kurudisha swala ya tarawih kwa pamoja kwa jamaa, na mpaka leo watu wanaswali tarawih kwa jamaa kwa sababu ya kufuata sunna za makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisema tuyashike kwa meno ya magego, tuyashike kwa nguvu. Ndugu msikilizaji, ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha katika hii hadithi akisema, wa iyyakum, na watahadharisheni, ole wenu, jiepusheni, wa muhdathati al-umur, na mambo ya kuzuliwa, mambo yanayozuliwa katika hii dini haikubaliki, mambo ambayo hayana asli katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo ya kuzuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, man ahdatha, atakayezua, fi amrina hadha, katika jambo letu hili, yani dini yetu hii, ma laisa minhu, jambo ambalo halina asli kwayo, fahuwa raddun, basi ni ya mambo ya kuregeshwa kwake mwenyewe. Hayo ni yako, hayo Mwenyezi Mungu hata hisabu, hata uyapambe kwa mapambo ya aina gani, uyavishe aya na hadithi ambayo unajaribu kulazimisha ionekane ya kwamba ni mambo yana asli katika kitabu na sunna za Mtume, hayatakubalika ndugu yangu. Fahuwa raddun, ni mambo yataregeshwa kwako mwenyewe. Na katika riwaya nyingine anasema man amila amalan, atakayetenda matendo, yani ukazua matendo yako afal na amal ambayo hayapo, ukaleta njia yako nyingine ya kufanya ibada na haiko asli hiyo, haiko katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, utaregeshewa. Akasema fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila chenye kuzuliwa ni bid'a. Sasa tukichukua hiyo kulla muhdathatin bid'a, kila chenye kuzuliwa katika dini ni bid'a. Hii tofauti ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hapo katika hii hadithi hii ndio hayo yamezuka sasa hivi. Unasikia mtu anakuambia hii bid'a, huyu anakuambia si bid'a, huyu anakuambia haina asli katika kitabu na sunna, huyu anakuambia lakini inakubalika kwa sababu ametafuta aya kaipachikia. Ikafika mahali tofauti imesonga mpaka watu wanakuambia kama mtasema kila kitu ni bid'a, basi hata microphone na kipaza sauti msikitini ni bid'a, kwa sababu haina asli kwa kitabu na sunna, na Mtume hakufanya wala maswahaba hawakufanya. Kupanda gari ni bid'a kwa sababu Mtume alipanda farasi Na punda na vitu vingine ambavyo vilikuwa ni wanyama, sio magari tunayotumia, si ndege. Kwa hivyo hii ni bid'a. Ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, mambo kama haya tunafaa kuwa waangalifu sana na tuwe na insaf wakati tunapima vipimo vya bid'a na mambo ambayo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi vitu ambavyo watu wanatumia kwa sasa hivi ambavyo havikuwa kama ndege na magari, hivi vinaitwa wasila, ni njia tu, wala sio ndivyo vitendo ambavyo vilikuwa vikifanywa. Na kuna vitu vya faida vya kunufaisha tu mwanadamu katika hii masala, mambo ya duniani. Ndio haya tunayosema kama magari na nini, kukufikisha sehemu ambayo unafaa kufika. Lakini bid'a inayokusudiwa ni mtu kuleta kitu ambacho anajua akikifanya anapata thawabu ndani yake. Kuna njia ambazo watu wamezua za kuleta maadhikari, dhikri, watu wanaruka hu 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 ha ha ehe ehe. Sasa unaambia hii ni dhikri aina gani? Alafu mtu akwambie Mwenyezi Mungu amesema fadhkuruni adhkurkum, ndo alisema kwa hii njia, kwa namna hii ambayo unafanya, na mambo mengi ambayo hatuwezi kuyazungumza hapa. Na Mtume anasema wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar, kila bid'a ni upotovu na kila upotovu unapelekea mwenye kuifanya motoni. Mwenyezi Mungu anatuambia alyauma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Kwa hivyo hakuna haja ya kuzua kitu kipya, hakuna haja ya kujitaabisha na kujisumbua. Ukifanya kiwango kile Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya inatosha. Hakuna mtu atakuuliza. Kuna maswahaba walikuwa wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nikiswali swala tano nisiongeze kitu chochote kingine, hiyo tu nifanye hayo, nikafunga saum, yani zile arkan alislam peke yake, naingia peponi? Akasema ndio. Sasa wewe kwa nini uingie kwa shida na matatizo ya kujizulia mambo mengi, ili hali Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema hii dini ni nyepesi, yusr, na mtu mwenyewe hafanyi kuwa ngumu isipokuwa itamshinda. Yani wewe mwenyewe ukajiletea mambo yako, wewe mwenyewe ukajiongezea mambo yako mpaka ikafika mahali yakakushinda. Kwa hivyo ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, tubaki katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Tufuate maamrisho na maagizo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tutafaulu. Kufikia hapo, ndugu msikilizaji na ndugu yangu Muislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mambo ya uzushi, atuepushe na mambo ya kuzuliwa, atuongoze katika njia ya haki, atuonyeshe haki kuwa ni haki tuweze kuifuata, na atuonyeshe batil kuwa ni batil tuweze kuepuka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد.